There is this one player anaitwa Toby Collyer. Ni mchezaji wa timu ya Manchester United, na unajua Arsenal ikicheza na Manchester United, nilimwona huyu mchezaji aliingia kama sub. So najiuliza huyu ni nani? Anaitwa Toby. Huyu ni nani? But let me tell you, that boy is a baller. Unajua ni nani kafuatilia huyu boy ile time hata kwa academy ukiangalia vile anacheza pale kwa midfield, manake ni defensive midfielder. Huyu kijana ni mzuri sana by the way. Sana sana tukuje na kitu ambayo imehappen latest game ya Southampton. Ugarte alitoka pale kwenye midfield, huyu boy akaingia pale. Kama huku watch game, enda uone vile huyu boy alikuwa anacheza ball. Udem number one, physicality yake iko fiti. Number two, huo boy pale kwenye midfield alicontrol hiyo midfield vizuri sana, hata alisaidia Manchester United kuweza kupata ushindi katika hiyo mechi, manake Ugarte alikuwa ameisha, Ugarte alikuwa amechoka vibaya sana. Each and every time huyu boy akiingia kwa game, una feel yes there is something. Huyu kijana ni kama kuna kitu fulani ndani yake. Huyu kijana kuna kitu ambayo kunao very special. Ana win duels, aerial balls pia anacheza vizuri. Yaani kijana fulani hivi I feel is a special talent. Is a very special talent. Ruben Amorim anafaa kumtrust huyu kijana. Anafaa kumpea time because I feel like hata katika system ya mkufunzi Ruben Amorim Toby anaingia na vizuri kabisa, anaingia vizuri manake ile advice anapewa pale nje anakuja kwa field na anaiapply moja kwa moja. Kama hujaangalia huyu kijana Toby Collyer is a very good player. Go and watch his clips and umtazame. Huyu kijana ni moto pasi, huyu kijana ni moto pasi. Saa hii pale kwenye midfield ya timu ya Manchester niekee tu Kobbie Mainoo na Toby Collyer. Hata kama amecheza game less but una feel there is something special this boy, something special, let me tell you.